Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu mkutano kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Esma. Esma bana ameamua kujitokeza kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti picha ya Paula akiwa na zawadi ya maua, akiwa na zawadi ya maua. Sasa watu wengine wanasema kwamba Paula anakonda, lakini hizo zawadi Juma Lokole sio zawadi za kuongelea kwamba umepewa zawadi. Maua sio zawadi, ilikuwa ni zamani kipindi kile watu wanatongozana, lakini sasa hivi zawadi kubwa ambayo inatakiwa isaminike ni pesa au mtu amnunulie kiwanja au amnunulie gari, ndo zawadi unaweza kujisifia kwamba nimepata zawadi kutoka kwa mpenzi wangu, lakini sio vitu kama maua na vitu vidogo vidogo sana visivyokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo Juma Lokole wameweza kumpinga, lakini pia Esma ameamua pia naye kuja kutia neno kidogo hapa kwa mwanadada kwenda kwa mwanadada Paula baada ya Juma Lokole kuwa amemposti. Kama nilivyosema, Juma Lokole ni mtu pekee ambaye anafanya hili penzi liendelee kuzungumziwa. Huenda Juma Lokole angekaa kimya, MARIOO pamoja na Paula wasingekuwa wanazungumziwa sana, lakini Juma Lokole anajitahidi sana kwa promote, kuwazungumzia ili waweze kuingia mjini zaidi na zaidi. Yeye Juma Lokole amekuja kuposti na kusema kwamba amemposti Paula, lakini pia akaweka kipicha cha mwamba MARIOO, na akaja akasema kwamba unakumbuka mara ya mwisho ni lini mpenzi wako kakupa zawadi? Unakumbuka ni mara ya mwisho mpenzi wako kupatia zawadi ilikuwa ni lini? Huyu hapa Esma akasema kwamba ya maua tu au maua na zawadi zingine zingine, labda tulizane kwanza. Juma Lokole, zawadi ya maua tu au maua na zawadi zingine zingine, labda tulizane kwanza, maana zawadi ya maua yeye haoni kama ni zawadi. Kama ni maua tu kapewa sana, lakini sasa nataka kujua, je, ni zawadi ipi ambayo unaizungumzia wewe Juma Lokole, ya maua tu au maua na zawadi zingine zingine? Tuulizane kwanza. Huyo akaja sema kwamba Esma, si kwenye live yako ulisema uko single jamani. Alisema yuko single na alikuwa anachukia kwelikweli baada kuwa story akihusishwa kwamba yeye kwa sasa hivi anatoka na Konde Boy Harmonize. Ndio maana akaamua kuingia live ajaribu kuelezea jamani, yeye yuko single na wala hayupo na mwanaume yoyote, sio Harmonize, sio nani. Wanasema kuna zawadi kubwa dada yangu, au unafikiri ukitoa sex ya men to girl kwa bed, achana hizo maonyesho ya kila mtu aone hapa. Wanasema kwamba Esma kwenye wenye tunajua Harmonize hanaga shida kwenye zawadi, hata hiyo range yako huenda amekupa yeye. Inaonekana bado watu wanamfuatilia mwanadada Esma kwamba hata hiyo range ambayo amenunua basi atakuwa ni Harmonize ndo kagaramika. Wasema hiyo ya wasema kwamba Esma, tuliosoma Cuba tunaelewa anachomaanisha Esma. Tunakupenda sana Esma Konde. Wasema kwamba hicho ni kijembe wa bunge tunaelewa, na gym alokuwa anaenda adrenaline na mama mtoto wake Kahama. That comment imeenda direct kwenda kwa mtu ambaye ni mhusika. Itaonekana Esma anarusha kijembe kwenda kwa Kajala na mtoto wake. Wasema kwamba kamati ya roho chafu inakutana lini jamani? Wasema kwamba Juma Lokole, mimi angempa zawadi ya kumfungulia duka, maana lile lishafungwa tayari, na anataka zawadi ya maua, njaa hii itamuua. Paula anawaza pesa, MARIOO anaita vizawadi vya maua maua. Jamani, hiyo mambo ya maua ishapitwa na wakati. Amfungulie duka tena, maana lile duka lake sasa hivi limefungwa. Hii taarifa mpya kabisa, kwa sababu nilikuwa sijui kama duka limeshafungwa. Kama limefungwa manake binti sasa hivi ana wakati mgumu sana, sababu hana kazi nyingine ya kumuingizia pesa. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi anashinda kwa Mwamba, anashinda kwa MARIOO, kwa sababu dukani tena haonekani, hayupo. Wasema kwamba we mama Esma, wewe mama wenye watoto wa kike, halafu unadhalilisha mtoto wa mwenzio kwa wivu ya Konde tu. You are more, wewe ni zaidi ya shetani. Bwana Konde tulishachukua, alafu unaona hiyo haitoshi, unakuja kumwataki pia mpenzi wa Rayvanny ambaye sasa hivi ni mpenzi wa MARIOO. Unamuonea wivu mtoto mdogo. Acha wivu wewe mwanamke, acha wivu. Unasema kwamba upuzi mtupu, unasema bora mimi sina penzi jamani. Unasema kwamba sahihi ni kama ni sahihi. Zawadi kama zawadi, sio maua jamani. Zawadi siku hizi Juma Lokole ni pesa.
Wasa mimi kila nikiamkapo napewa zawadi jamani, nampenda sana bibi yangu, ananijali pia ananisamini. Wasa mbona mnapenda kukumbuka jamani? Wasa kwamba Esma, kwa hiyo unataka zawadi ipi kwanza? Tunataka hiyo hiyo ya maua kwanza ndo tujue, je, na zawadi zingine unapewagwa? Kama maua unaletewa basi tutajua na zingine huwa unapewa. Wasema kweli futui haziishi Instagram. Mambo yanazidi kuwa mengi kila kukicha. Wasema zawadi gani tena jamani? Kwanza mimi zawadi zenyewe sijui huwa zipoje. Wasema zawadi gani tena wakati tushakubaliana zawadi mwisho ni milioni. Wasema maua kwani nayo ni zawadi? Au hiyo gari tuanzie hapo jamani, maana maua sio zawadi. Huwezi kuniletea maua afu kaniambia nimekuletea zawadi. Zawadi gani haijaambatana na hela? Hiyo sio zawadi. Wasema zawadi huwa wanapeana wapenzi kumbe. Wasema 2014 ilikuwa ni birthday yangu, sasa hivi napewa marejesho tu, wala sipewi zawadi yoyote. Wasema sasa maua si ni bora mimi ambaye sijawahi pewa kitu chochote. Maua nao ni zawadi ya kutangaza kwa watu kama nimepewa zawadi. Hapana kwa kweli. Mimi siwezi kufurahia kupewa maua hafu nijitangaze kwa watu eti nimepewa zawadi. Ni aibu kwanza, siwezi hata kuambia watu nimepewa zawadi na mpenzi wangu. Basi kwamba toka kwenye zawadi za hela hadi maua, kwani amekuwa ni nyuki huyu binti. Juma Lokole, binti huyu alikuwa anapewa zawadi ya pesa, alikuwa anapewa mamilioni na Rayvanny, sasa hivi analetewa maua. Manake hali imebadilika kwake, hali imekuwa sio nzuri, hali yake imekuwa ni tata. Basi kwamba zawadi za maana au hizi tu za kipuzi za maua, hakuna zawadi hapo, maua sio zawadi Juma Lokole, kuwa basi na wewe mtu mzima. Kuna mambo yashapitwa na wakati. Masuala ya kuleteana zawadi ya maua, hiyo sio dili kabisa. Hizi mambo zishapitwa na wakati. Wasamwacheni kwa umri wake ni sawa kuenjoy na zawadi kama hizo. Msimrushe jamani stage zingine ambazo haziwezi. Wasema da dogo anamalizwa vibaya huyu na Thimusi a criminal. Hili penzi hapana halijanoga kwanza, MARIOO sura nzito halafu haeleweki. Yaani kifupi ni kwamba hili penzi mimi sijali brace kabisa hata kidogo. Yaani hata haliniingii kichwani. Wewe alikuingia kichwani lakini wenzako wanafurahia. Kwa wewe unajisikia vibaya, haufurahii kumuona PAULA akiwa na MARIOO, lakini MARIOO anafurahia kweli kweli kuwaona yeye akimuona anafurahia kuwaona akiwa na penzi lake na anaenjoy kweli kweli maisha kama kawaida. Wenye wivu na vijiba vya roho lazima wataumia tu, ndo kama hao wanasema kwamba hilo penzi limepoa sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini ya channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.